UtabiriWaNyota yako leo Jumatatu tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku nzuri ya kuonyesha uwezo wako wa uongozi. Katika kazi siku hii ya leo umejaa nishati na ni wakati mzuri wa kuongoza timu yako katika miradi mipya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwepo wako utavutia wapenzi, lakini usisahau kumheshimu mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uangalifu katika matumizi ni muhimu leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni lavenda, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafakari na kutulia. Katika kazi siku hii ya leo, chukua muda kutathmini mwelekeo wako katika kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watathamini kujitolea kwako, lakini weka uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka maamuzi ya kifedha kwa haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi rahisi ili kudumisha afya bora. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni jasmine, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya mazungumzo mazuri na majadiliano. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano yako yatasaidia kuimarisha nafasi zako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usikose nafasi ya kueleza hisia zako kwa mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kwa makini kabla ya kufanya maamuzi ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya mwili ili kujenga nguvu. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni eucalyptus, manukato ni neroli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ndoo na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujipanga na kutafuta usawa wa ndani. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unajitolea kikamilifu kwa malengo yako ya kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kuboresha mawasiliano na wapenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya mipango ya kifedha kwa umakini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kiakili kama meditation ili kupata utulivu. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana hadi saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchangamka na kujivunia. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unashirikiana na wenzako kwa mafanikio bora.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hekima yako inavutia wapenzi na unaweza kupata fursa mpya za mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuzingatia mipango ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakufanya ujisikie vizuri. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni frankincense, manukato ni bergamoti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku nzuri ya kufanya kazi kwa bidii na kujitolea. Katika kazi siku hii ya leo, zingatia kazi zako kwa ufanisi na kwa umakini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usisite kutoa hisia zako kwa mtu wa karibu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, thibitisha mipango yako ya kifedha na kuepuka maamuzi ya haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi kwa uwiano ili kudumisha afya bora ya mwili wako. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni rosemary, manukato ni neroli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutatua migogoro na kuimarisha uhusiano wako. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako ya kidiplomasia yatasaidia kuleta mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha upendo kwa njia ya kipekee na usikose kuzungumza. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya mpango wa kifedha kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kupumzika kama yoga yatakufaa siku hii ya leo. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni rozi, manukato ni yasmin. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku hadi saa 3 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kushughulikia changamoto na kutumia nguvu zako za ndani. Katika kazi siku hii ya leo, pambana na changamoto kwa ujasiri na akili. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yatakuwa na nguvu ikiwa utaonyesha hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usichukue hatari kubwa leo, kuwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kimwili yatakusaidia kudumisha nguvu zako. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni pachol, manukato ni cedar. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kukumbatia fursa na kuwa na matumaini. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi yako kwa shauku na ufanisi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwepo wako unavutia wapenzi, lakini hakikisha unajitahidi kujenga uhusiano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, thibitisha mipango ya kifedha kabla ya kuchukua hatua. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya nje yatakufanya ujisikie bora zaidi. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavenda, manukato ni bergamoti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana hadi saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kuchukua hatua madhubuti. Katika kazi siku hii ya leo, kazi yako itafaidi kwa umakini na juhudi zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, shikilia uhusiano wa karibu kwa kujitolea. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi ya kifedha kwa uangalifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya mwili ili kuboresha nguvu zako. Rangi ya bahati ni giza ama dark. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho ni sandalwood, manukato ni cedar. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni hadi saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujivunia na kuonyesha ubunifu. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako ya kipekee yatavua mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, roho yako ya kipekee itakuvutia wapenzi wapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, thibitisha mipango yako ya kifedha kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya kiakili yatakusaidia kufurahi. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni neroli, manukato ni riang riang. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya utulivu na kupumzika. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako itakuongoza katika kazi zako, hivyo tafuta nafasi za kuboresha ufanisi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitaangaza, lakini hakikisha umejenga uhusiano imara kwa mazungumzo ya wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kwa makini kabla ya kufanya maamuzi ya kifedha na epuka hatua za kihisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya akili kama meditation au kupumzika kwenye mazingira ya asili ili kuongeza nguvu zako. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni lavenda, manukato ni riang riang. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.